Shukuru sana Water wametusaidia sana katika shughuli zetu za kawaida ambayo ilikuwa ni jukumu letu, lakini wao wakaingia wakatusapoti. Kwa hiyo kila mtu ana jukumu ambalo anatakiwa alitoe. Na mimi nilikuwa nasema watu wa afya wawe mfano mzuri wa kuhamasisha watu kuchanja. Wapo ambao bado hawajachanja na bado wanakuwa na mashaka, lakini hilo ni jambo la muhimu sana.
Pia tumewezesha hospitali ya rufaa ya kanda za nyanda ya juu kusini kuweza kufanya vipimo vya uviko 19, yani PCR test. Sio lazima mpaka watu waende mbali wakitaka kufanya hii test, sasa wanaosafiri nje ya nchi, kwa kuboresha mashine na kutoa mafunzo kwa watu wa maabara juu ya upimaji. Huduma.
Na tunajua kwamba malengo ambayo tumejiwekea kwenye taifa ni itakapofika Disemba tuwe tumechanja 70%. Lakini malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea inapofika mwisho wa mwezi Aprili tuwe tumefikisha 20%. Lakini hadi sasa bado hatujafikia hiyo 20%. Hatutafikia 20% kama halmashauri moja itakuwa haichanji kutokana na malengo ambayo wamewekewa kwenye halmashauri. Kwa hiyo kila halmashauri, kila mkoa una malengo yake. Ina maana wewe usipofikia malengo ya siku, hautafikia malengo ya mwezi, na utafanya taifa zima lisifikie malengo yake ya kitaifa.